Yuboxtv.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel amefanya ziara ya kuzindua miradi ya afya katika wilaya ya Magu jijini Mwanza, ambako huko alipata nafasi ya kuzindua miradi mitano ya afya kama ifuatavyo. 1. Kituo cha afya Kisesa.
Huu ni mmojawapo ambao tumeletewa fedha milioni 400, utajionea mwenyewe pamoja na nyumba ya mganga ambayo imekamilika, lakini kama ambavyo jengo linajionyesha utaingia uone. Lakini kwa miradi mitano ya leo tunaokukabidhi, jumla ya fedha iliyotumika ya Kitanzania milioni 950,631,380 kwa miradi hii ambayo tunakukabidhi leo, tukiwa na maana miradi mingine inaendelea, mingine ilishakamilika, lakini leo tukukabidhi ili uone na kazi imeanza.
Kwa hiyo ziara yangu hii na tukio la asubuhi hii linajidhihirisha kwamba serikali ya mkoa, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi zinaendelea. Kwa hiyo huu ni ushuhuda kwamba kazi ni kubwa zinafanyika na hakuna kinacholala. Kwa hiyo tumpongeze sana. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, wapenda maendeleo, wananchi waliopitia vipindi vigumu, wenye changamoto mbalimbali, haya tuliyoyaona leo hii mahali hapa, tumepokea jengo zuri sana la kujifungulia ambalo limejengwa na fedha ambazo ametuletea Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeweza kwenda kuona jengo pia kwa ajili ya upasuaji ambalo pia limekamilika. Nimeweza kuona jengo la maabara limekamilika na nyumba nzuri ya kisasa ya mtumishi imekamilika, na nimesikia kuna dalili ya chenchi zipo pia huko za vifaa kitu. Kwa hiyo tuone kwamba hapa haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais ametukumbuka. Kwa hiyo wanamagu tuna deni la kumshukuru na kumwombea sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri.
2. Jengo la zahanati ya Matale.
Na Mama Lupondo.
Eneo hili ni mradi wa pili, mradi wa afya. Baada ya kutoka Kisesa tumefika hapa, lakini nimepata taarifa fupi ya mradi ambao ni karibu milioni 56, na nimeangalia ukubwa wa jengo, uimara na vifaa, nimeridhishwa na mradi. Kwanza hongereni kwa mradi mzuri.
3. Jengo la X-ray kituo cha afya Kahangara.
Vigeregere jamani, makofi.
Nianze kwa kutoa pongezi kwa uongozi wa wilaya kwa kukamilisha jengo hilo la mionzi. Hongereni sana.
4. Jengo la OPD hospitali ya wilaya. Na mwisho kituo cha afya cha Shishani. Aidha, mkuu wa mkoa alipata nafasi ya kufanya mkutano wa hadhara na wananchi wa eneo hilo. Jambo kubwa ambalo liliwashangaza watu wengi mbali ya ujio wake ni kitendo cha yeye kubadilisha jukwaa, sehemu maalum ambayo yeye aliandaliwa na kuwaweka wananchi, kisha yeye na viongozi wengine kuketi juani.
Kule hawa ndio wakubwa wetu. Hawa ndio wameipa serikali, wameipa heshima. Kwa hiyo TANESCO waambie tunataka umeme hapa ndani ya wiki moja uingie hapa. Hiyo waya huko hapa kuna chuma, nguzo iletwe ije hapa. Mkurugenzi, kama malipo hamna, malipo yalipwe kesho. Au leo hii baada ya kikao anzisheni malipo. Kazi wake hapa za kutosha hapa kwenye hili jengo. Tunataka masaa 24 huduma zipatikane hapa. Mtu akija sio anamulika na tochi. Hapana, anaingia anaosha huduma ziko ndani.
Mkuu wa mkoa amewapongeza viongozi wa sekta zote, hususan sekta ya afya, kwa kuendelea kuwa wazalendo na kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Aidha, ametoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za kuendeleza miradi.
Yuboxtv.